Nitazungumza maono tu, alafu baada ya hapo tutapata nafasi ya kuomba. Nitazungumza kuhusu habari ya maono. Wiki yote hii nimekuwa nikipata maono ya kutuhusu sisi hapa kanisani, lakini pia na ya kuhusu nchi yetu hii ya Tanzania na Wakristo wote tulioko hapa Tanzania. Naomba tu msikie vizuri katika haya maono. Na haya maono nimeapa tu jina kwamba usirudi nyuma, kwa sababu wiki nzima hii nimekuwa nikionyeshwa hali ya kurudi nyuma mara kwa mara. Mara naona kijijini, mara naona kuna mtu amerudi kwao, yani unaona maono hayo mengi. Na ukweli maono haya yakawa yananisumbua sumbua sana, lakini siku ya jana usiku, jana nilikuwa na maombi kuanzia saa ngapi? Saa 4 ile mpaka saa 7 usiku. Ndio Bwana akanifunulia, akanipa neno la kuzungumza kwamba nini ambacho inafaa tufanye. Bwana asifiwe sana. Unapoota kwamba uko kijijini kwenu au unaota uko shule ya msingi, shule ambayo ulishasomaga miaka ya nyuma, au labda ukaona mahali pa zamani ambako ulikuwa ukiishi huko zamani. Nyinyi wote mnajua hapa, na pia nimekuwa nikisema ukiota habari ya kijijini ujue kunafanyaje, kuna kurudi nyuma, au ni Mungu anakuonyesha kuhusu habari ya kurudi nyuma, au kuna kurudi nyuma. Kwa hiyo mimi nikawa naona tu, naona tu, naona tu, naona tu. Basi ikabidi nimuulize Mungu kwamba hii nini? Mbona haya maono yamezidi? Yaani unaona alafu mnaomba, lakini mambo ni vile vile. Nafikiri pia hata hapa nyinyi mashahidi pia tunaomba tu, lakini Mungu amekuwa akinionyesha. Lakini kumbe katika kurudi nyuma ziko aina za kurudi nyuma, ziko aina mbili za kurudi nyuma. Aina ya kwanza, kuna kurudishwa nyuma na Mungu. Yaani Mungu mwenyewe ndio anaamua labda Steven Jacobo, hebu kipindi cha mwezi mmoja nataka urudi nyuma. Elia Jacobo au Elia Gumbo, hebu kipindi cha wiki mbili, hebu rudi nyuma. Kwa hiyo kuna kurudishwa nyuma na Mungu mwenyewe. Alafu kuna kurudishwa nyuma na Ibilisi, yani shetani. Mbaya zaidi ni Ibilisi ndio akurudishe nyuma. Mungu akisema anakufanya urudi nyuma, kuna maana. Ndio maana jana Mungu akanifunulia, akaniambia wewe unafikiria ni uovu, lakini sio uovu. Akawa amenifunulia akanionyesha. Alafu nikapewa historia au habari ya watu wawili, ya Gideoni na Yakobo. Gideoni alikuwa katika nyumba ya mfalme na alikuwa akimseva, akitumika kwa mfalme, akimpikia chakula na kumlisha. Lakini kwao ni wapi? Yerusalemu. Umeona hiyo habari? Nyumbani kwa kina Gideoni ni wapi? Ni kule Yerusalemu. Ameshapiga zake hatua, ameenda wapi? Mbele. Yupo kwenye nyumba ya mfalme. Lugha ya leo yupo ikulu. Yaani lugha ya kisasa ya sasa hivi hapa. Maana sasa hivi hamna ufalme, tuna rais, si ndio? Maana yuko ikulu. Mbona hatua hiyo? Ni hatua kubwa. Mtu ambaye anafanya kazi labda kule ikulu, kuna jinsi fulani anakuwa na mamlaka. Kwa hiyo tayari ni hatua iliyo kubwa. Sasa anaambiwa hivi, Gideoni, nataka urudi nyuma. Nataka Gideoni urudi kule kwenu, maana mji wenu kule umeharibiwa. Gideoni, nataka urudi kule. Gideoni na yeye akawa na wasiwasi. Sasa Mungu, inakuwaje tena? Umeshanipa hatua, leo tena imekuwaje tena? Akamwambia, hapana Mungu, kama ni wewe ndio ambaye umepanga nirudi pale nyuma, basi unithibitishie kwa zile ngozi. Na baadaye Bwana akamthibitishia na akaenda wapi? Kule Yerusalemu. Nini matokeo ya Gideoni kwenda kule Yerusalemu? Ameenda yeye kuwa mfalme. Umeona? Ameenda yeye kuwa mfalme. Mtu mwingine ni Yakobo.
Baada ya kuiba baraka ile ya mzaliwa wa kwanza ya ndugu yake, kaka yake Esau, akaondoka katika nyumba ya baba yake kule Kanani, akaenda wapi? Kwenye nyumba ya Labani. Umeona eh? Kaenda kule kabisa, akaoa mke wa kwanza, akaoa mke wa pili, akawa na makundi ya ng'ombe, makundi ya mbuzi, makundi ya kondoo, akatajirika, akawa vizuri tajiri. Lakini ona, Bwana anamwambia rudi wapi? Kwenu. Umeona eh? Yaani kwa lugha ya kimwili anafanya nini? Amerudi nyuma. Lakini nani anamwambia arudi? Ni Mungu. Maana yake asingerudi, Israeli ya leo isingekuwepo. Isingekuwepo. Kwa hiyo Mungu anapokuambia rudi nyuma, ujue kuna kusudi la kwake. Alafu kuna ibilisi naye. Bwana asifiwe sana. Hata juzi hapa kuna ndugu mmoja alikuwa amepata kazi. Tulikuwa tunaomba hapa, si ndio, kwamba watu wapate kazi, watu wafanikiwe, watu wawe na hali nzuri ya kiuchumi. Yule ndugu yeye alikuwa ameshahama kwenye mambo haya ya kuajiriwa, lakini kuna mtu akampenda, akamwambia, bana, nataka nikuajiri kwenye kampuni yangu hii, uwe mtu wa kusimamia hii kampuni. Yule ndugu akanipigia simu, nikamwambia ngoja na mimi niombe nisikie Mungu ananiambiaje, maana Mungu ni Mungu mwenye majibu. Basi usiku ule nikaonyeshwa niko kule Korogwe. Korogwe miaka ya nyuma tuliishi huko, miaka ya nyuma huko ya miaka 90 mpaka 2002. Kwa hiyo nikaona niko kule, alafu nikamwona sasa huyu ndugu na yeye yuko hapo, lakini huyu ndugu yeye akawa ana tochi, lakini ile tochi ina mwanga mwekundu, hauonyeshi kabisa. Lakini pia nikaona pia kuna tochi ya ndugu mwingine yenyewe mpaka utie betri ndio iwake, lakini nawaka na kuzima. Alafu sauti kanambia, mwambie huyu bwana arudi wapi? Pale nyumbani, pale, yani pale Korogwe pale kwenye ile nyumba yetu pale, arudi pale, akae pale, safari yake aianzie pale. Basi asubuhi nilipoamka nikajua tayari Mungu ameniambiaje, mwambie huyu bwana arudi nyuma. Wapi? Aende kwenye kuajiriwa, akaanzie pale. Kwa hiyo Mungu ametoa kibali, kwa sababu katika uchumi hatua ya chini kabisa ya uchumi ni ya kuajiriwa. Hatua ya pili ni ya kujiajiri. Hatua ya tatu ndio ya kuajiri. Yaani unaanza muajiriwa, unajiajiri, unaajiri, alafu unaanza unaingia katika uchumi mkubwa. Unaweka nini zile, unafungua labda serikali hivi au unakuwa na bank system huko. Tuache huko. Kwa hiyo huyu nikaambiwa hivi, aende tu ile ajira aikubali, maana kuna vitu Mungu anamwanzishia. Bwana asifiwe sana. Nikampigia simu nikamwambia, bwana ase, enda kaanze, maana ni Mungu ndo ameruhusu. Katika kurudi nyuma, au Mungu anaposema urudi nyuma, kuna kurudi nyuma kwenda kuzianza baraka zako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ziko aina mbili za kurudi nyuma. Yaani ziko aina mbili za Mungu kukuambia karudi nyuma. Mungu anaweza kukwambia rudi nyuma ukazianze baraka za kwako. Usije ukakataa, wewe rudi tu, enda ukaanze. Aina ya pili, utaambiwa rudi nyuma uende ukachukue baraka zako. Kama alivyoambiwa Yakobo, arudi wapi? Kwenye nyumba ya baba yake. Ili nini? Akachukua ile baraka yake kuwa mkuu kule Israeli au kule Kanani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akawa ameonyesha hilo. Kwa hiyo kuna ambao hapo huduma ya Kristo ni Mungu anarudisha nyuma ili wakaanze baraka zao. Lakini kuna wengine sio Mungu, ni Ibilisi anafanyaje? Anawarudisha. Haleluya. Kuna watu kabisa Mungu alishawapa hatua fulani hivi. Kwenye ile hatua pale wakaharibu.
Na kwa sababu huyu mtu bado ni muombaji, basi Mungu anamwanzishia upya. Anaanzishiwa upya, aende akaanze. Haleluya. Sometimes pia hakuna mahali umeharibu, ila tu kuna mtu kule nyuma, anaomba sana, anafunga sana, Bwana niokoe, Bwana nitoe katika haya mavumbi, Bwana, Bwana, Bwana. Alafu Mungu anakuambia wewe sasa, Mwasesi, hebu rudi pale nyuma, kuna mtongo pale ukamuokoe. Kwa hiyo pia kuna kurudi nyuma kwa ajili ya kwenda kuokoa. Ya tatu hiyo. Unaelewa? Lakini nachoongea sio kila kurudi nyuma ni kubaya. Ndicho kitu ambacho jana usiku Bwana akaniambia, sio kila kurudi nyuma ni kubaya, sio uovu. Kuna wakati mimi Mungu ndo na watumeni. Mungu anaweza kaamua sasa hivi hapa ukawa na aina fulani ya maisha ambayo labda huyapendi na hujamkosea Mungu, huna dhambi, lakini kuna mtu kule. Hebu toe mfano. Juzi juzi, okay, sio juzi juzi. Huu mwezi wa 11, 11 ndio mwezi wa 10 mpaka juzi juzi hapa. Kuna jinsi Mungu alinipa maisha fulani hivi ambayo nilikuwa siyapendi kabisa, siyataki. Yaani ndani ya kama wiki mbili wiki tatu hivi mpaka sasa hivi hapa. Kuna maisha ambayo Mungu alinipa hizi wiki mbili tatu hapa hivi ambayo yani siyapendi kabisa, yani siyapendi. Kaambia Mungu sasa Mungu sasa hii ni nini hii? Akaniambiaje? Kuna mtu nataka umuokoe. Yuko mtu. Na kabisa huyo mtu yuko mtaani. Yaani yuko tu ili eneo hili. Ile eneo. Naomba tulie, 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 tulie. Yuko ili eneo. Kwa hiyo ghafla tu yale maisha ni kasi yataka, lakini Mungu anang'ang'aniza, yaani Mungu anakupeleka tu. Na Mungu sitaki haya maisha, wewe nenda tu, nenda tu. Kwa nini? Kuna mtu kule. Bwana ananiambia ingia kwenye hayo maisha ili umsaidie huyo mtu. Ingia kwenye level yake ya maisha, yani ingia kwenye level yake. Akili, yani akili mfanane naye, yani mfanane ili uweze kumsaidia. Maana ukiwa na akili ya juu hutamsaidia. Wewe ingia kwenye akili yake ile pale pale ili umsaidie huyo mtu. Sasa ni pagumu sana, mnaelewa? Ni pagumu sana kuingia kwenye akili ya mtu na huyo mtu akili yake bado ni ndogo. Ni pagumu sana. Sababu tayari wewe hiyo level siku nyingi ulishaivukaga. Lakini Bwana akamwambia ingia hapo hapo, ingia, ingia umsaidie huyo mtu. Akamwambia Bwana, naingia lakini usiniweke muda mrefu hapo, unitoe. Naingia lakini usiniweke muda, unitoe hapa. Bwana asifiwe sana. Ni pagumu sana. Hata Yesu pia alipoambiwa aende kule jangwani, si ndio? Aliteseka. Alisikia kiu. Alisikia njaa na Ibilisi akamjaribu. Kuna wakati inabidi ufuate kile Mungu anakuambia. Hata kama ni cha level ya chini, hebu kifuate. Panatesa, lakini huwezi kujua kuna nini ambacho Mungu pale amekiandaa ili ukiokoe kiwe cha kwako. Naelewa vizuri eh? Tusiogope nini? Maisha. Mimi nakwambia ukweli, nikikuhadisia sema okay, nafikiri hii issue nitaongea vizuri mwaka 2000 na ngapi? 2026 au 27 nitaongea vizuri ni nini haswa. Ni pagumu kweli kweli. Lakini Bwana ndo ameniambia, yani hilo jambo nikiwaambia hata hapa, yani mtacheka, sijui mtacheka, sijui mtashangaa, lakini jambo moja ukiliangalia ni la ajabu sana, la ajabu mno. Yaani katika uso wa Wakristo hilo jambo ni la ajabu sana. Lakini Mungu ananiambia ingia hapo. Zama hapo. Na kuingia pale lengo sio mimi. Kuna watu wako pale. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikaambiwa nije niwaambie hapa. Ukitaka kujua Mungu amekupeleka hatua moja ya nyuma, angalia jinsi ambavyo unaenda. Angalia jinsi ambavyo unaenda. Kuna vitu havifi. Shetani akikupa hatua moja ya nyuma, kuna vitu vinakufa. Maana Ibilisi ni mharibifu.
Hebu soma ile Yohana 10:10. Hebu soma Yohana 10:10. Yohana 10:10. Ehe.
Mwivi haji ila aibe,
Mwivi haji ila aibe, ehe,
kuchinja na kuharibu.
na kuchinja na kuharibu, ehe.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima,
Mimi nalikuja ili wawe na uzima. Tena.
kisha wawe nao tele.
Kwa hiyo mwizi akija, yaani ibilisi akija, anakuja naiba, alafu anaua, anachinja. Lakini akija Yesu yeye ni ili akuletea uzima, na huo uzima unao tele. Haleluya. Bwana akikwambia nenda Yerusalemu, nenda kule, kuna tayari kule kuna uzima wako kule, tena mwingi upo huko. Bwana asifiwe sana. Yaani hii dunia ina mitihani. Hii dunia ina mitihani mikubwa sana. Na mitihani mikubwa mno. Na kabisa ni Mungu ndio anaruhusu mitihani, anaruhusu hayo majaribu upite hapo. Lakini lengo sio wewe. Yesu anaamua aende jangwani. Lengo sio yeye. Lengo ni aokoe ulimwengu. Pagumu sana. Pagumu mno. Pagumu sana. Kingine ambacho Mungu akawa amefunulia, nikaona watu wanapoteza neno. Ibilisi anapambana nao. Yaani Ibilisi anapambana, ananyang'anya neno, ananyang'anya neno. Na mimi nikawa kabisa napambana naye, hapana, hili haliendi, haliendi. Anaenda, nasema, haliendi, linaenda, haliendi, hili haliendi. Ikawa ile neno kana kwamba ni kama daftari, kama hili hapa. Yes. Kama hili hapa. Ibilisi analichukua na mimi nimeshika hapa, navuta, hapana, hili la kwamba tunavutana hivi, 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 kuvuta hivi mpaka nashtuka, bado tuko hapo hapo tunavutana hivi. Na Bwana akaniambia huko ndani kuna neno, na Ibilisi anataka achukue ile neno, kuwa makini asichukue. Na sasa hivi ndio naye ameshikilia na anavuta achukue. Kuwa makini asichukue. Nini maana ya kuchukuliwa neno? Neno kwa lugha ya Biblia ni mbegu, si ndio? Niwaambie hapa kwamba mpanzi ana mbegu, anapanda mbegu. Mbegu si neno? Hilo neno kwako wewe ni idea, ni wazo. Kuna jinsi fulani ambavyo ulipanga kwenye maisha. Mimi bana, maisha yangu haya nimeyachoka. Mimi hapa nilipo nina maisha ya shida au nina maisha ya mateso. Kwa hiyo sasa hivi nataka nibadilike, niwe na maisha mazuri, sawa? Ile maisha mazuri tayari ni neno lile sasa. Na kabisa ukaandaa mpango, nifanye hiki na hiki na hiki. Shetani anakuja achukue hilo neno. Anachukuaje? Anakuvunja moyo. Anaondoa faraja yako. Anakuondolea matumaini. Umeona? Bwana asifiwe sana. Sasa na wewe kama hauna akili ya kiroho, ndio pale pale ambako utaanza kupoteza. Pale pale. Pale pale. Mimi huwa namwamini Mungu katika ahadi zake. Akiniambia Steven Jacob nitakuinua, siangalii ni mlango upi, ambacho najua ataniinua. Hicho tu. Ila tu nazidi kuomba na kusali. Siangalii ni mlango upi. Hata kama niliambia Steven Jacob nitakuinua kupitia Elia, mimi siamini katika Elia. Naamini katika lile neno. Maana Elia labda anaweza akazingua na Mungu. Sawa sawa, anaweza akazingua Mungu akaona basi nahamisha mlango huu, labda uhamie labda kwa Ima pale. Haleluya. Lakini ukizidi kuomba kwenye lile neno, kuna siku Bwana afanyaje? Analitenda. Akaniambia naiba, Ibilisi na anaiba neno. Kuna mtu kabisa labda tayari alikuwa na mpango wake akaufanya ukafeli. Kuanzia pale kabisa mtu akavunjika moyo. Oh, basi tena mimi nimeisha. Kama ni kazi basi. Kama ni biashara, hii hasara hii, basi sitaki tena hii biashara. Anaibiwa nini? Neno, anaibiwa hapo. Huyu mtu kabisa nimekuwa naye. Kama ni kazi tumekuwa kabisa nimekuwa naye. Tunashirikiana, lakini kitu ambacho amenitenda basi sitaki tena. Tayari Umeibiwa. Watu wengi kabisa wameacha kazi, biashara, kwa sababu gani? Alivunjwa moyo na mtu, likaibiwa. Haleluya. Wakati pia hata mimi naanza utumishi, watu wengi sana walinivunja moyo, wengi sana, lakini nilikataa kwamba neno hapa haliibiwi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiibiwe neno kwa damu ya Yesu. Hakuna kuibiwa kwa jina la Yesu. Mpango wako usiibiwe kwa jina la Yesu. Malengo yako yasiibiwe kwa jina la Yesu. Sema wewe ibilisi, hautaiba, hautachukua neno langu la baraka. Upambane sasa, asichukue kabisa. Mtu mwingine ameanza kusali kanisa la Huduma ya Kristo vizuri hapa hapa kanisani au hapa kwenye audio au kwenye mtandao kule au YouTube, katufuatilia vizuri YouTube, hakosi video hata moja, zinamjenga. Ikatokea tu siku moja labda mtu akamtukana kule au akakomenti vibaya, au labda mtumishi katika mahubiri yake akamgonga moyo vizuri akaumia. Mimi kuanzia leo na huduma ya Kristo basi, kaibiwa huyo tayari, kaenda huyo. Kumbe Mungu ameandaa baraka yake wapi? Hapa. Lakini kabisa kabisa anajua huyu mtu atabarikiwa pale huduma ya Kristo, atabarikiwa. Maana Bwana amepanda neno la yeye kuinuka huduma ya Kristo, anaibiwa, anavunjwa moyo. Anavunjwa moyo. Kuna watu mafundi sana, kuna watu ambao wana roho za shetani, ni mafundi sana wa kufanya wengine wasipige hatua. Huyu mtumishi anakuhubiria mafanikio. Huyu mtumishi anakuhubiria pesa. Yeye sasa hivi kumwambia toa milioni 50 hapo hana. Anahubiri nini sasa huyo mtu? Umeona eh? Anakuvunja moyo. Anavunja moyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Cha tatu nikaona kibali. Watu wanaibiwa kibali, kukubalika, kibali kinachukuliwa. Nikaona kabisa, nikamwona ndugu mmoja ana pikipiki yake, alafu anatakiwa atoke mjini aende nyumbani kwake, lakini hana leseni, alafu amelewa pombe. Sasa akaniambia, mtumishi, naomba bwana unisaidie twende nyumbani. Hapa kabisa nyumbani umeelewa hivi? Hii pikipiki mimi siendeshi. Uniendeshi. Labda nikuendeshe. Lakini yule bwana hana leseni. Sasa ukiona kabisa kwenye maono watu hawana leseni, ujue hawana nini? Hawana kibali. Leseni ndio baraka yenyewe, kibali. Watu hawana nini? Kibali. Kwa kabisa nikaona watu wengi wanatokea mjini wanaenda kwao. Kwao maana yake kwenu maana yake ni malengo. Yaani ukiona labda watokea kwenu waenda mjini, ujue hivi wewe unaacha malengo yako. Ukiona kabisa watokea mjini labda au popote pale kwenda nyumbani kwenu au kwako, ujue upo kwenye nini? Kwenye malengo yako. Narudia tena ili muelewe. Ukiota kwamba watokea nyumbani labda waenda mjini au wapi, ujue unayaacha malengo yako. Umeanza kushika malengo mengine au ya mtu mwingine, yako umeacha. Ukiota kwamba uko mahali alafu unaelekea nyumbani kwako au kwenu, ujue unaelekea kwenye nini? Kwenye malengo yako. Kwa hiyo huyu bwana kabisa nikamuona yeye hana leseni na amelewa. Kibali, kuna kuibiwa vibali. Hebu unajua ukiwa na kibali, kila ambacho utafanya kinafanikiwa kwa sababu ya kibali. Kila ambacho utakifanya kwa sababu ya kibali unafanikiwa. Kwa hata leo pia hapa tutaombea Bwana akupe kibali na kibali kisichukuliwe. Kule YouTube video zangu huwa zinaangaliwa sana, au video za hapo Huduma ya Kristo zinaangaliwa mno, watu 10,000, 100,000, 50,000, 30,000, watu 1,000.
Watu 500. Yaani kila video kule ziko hivyo. Sio kwamba eti hakuna watumishi wengine, wapo. Kibali. Naelewa vizuri eh? Sio kwamba eti kule YouTube hakuna wahubiri wengine, wapo wahubiri wengine, wapo. Wapo. Na kabisa wengine ni mwakuta huko tangu mwaka 2016 wao wako YouTube, lakini yaani wako pale pale. Shida kibali. Kibali. Haleluya. Ndio maana moja kati ya mambo ambayo huwa nafanya kule YouTube, mimi kule huwa nasoma comment za watu wanavyoandika. Maana zile comment ndio ambazo zitakwambia ufanye nini. Yaani zile comment zile, hata kama ni matusi yote yatakwambia kwamba aha, sasa kumbe sasa hivi hapa tuna jamii ya matusi. Ili kuyaondoa haya matusi, nini kifanyike hapa? Bwana anakuambia fanya hivi au kahubiri hili. Naelewa vizuri eh? Lakini mwingine yeye ni genius. Mimi sina muda, comment sisomi. Mimi sio wa level hizo. Lakini wana mimi YouTube nimeingia tu nafikiri juzi, juzi tu hapo, sio mbali. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kibali. Bwana amenipa kibali cha watu kunisikiliza au kutusikiliza. Bwana ameleta kibali. Haleluya. Bwana akupe kibali. Bwana akupe kibali. Unafanya biashara upate kibali kwa wanaokuzunguka. Umeajiriwa upate kibali huko ofisini, watu wakukubali, bosi akukubali. Bwana akupe kibali mtaani kwako kwa damu ya Yesu. Basi naomba usimame twende. Ngoja kwanza. Kuna la mwisho ambalo nataka kusahau hapa. Kingine cha nne ambacho Mungu aliniambia, nikamwona mwanamke mmoja mahali amekaa chini, yeye anaongea, yupo kawaida, lakini nikaona hasira ya Mungu imemshukia, iko hapo, yaani imeshuka. Alafu huyu mwanamke akawa amezuiwa baadhi ya mambo yasifanikiwe hapo hivi. Naelewa eh? Alafu nikasikia sauti inaniambiaje kwamba natafuta watumishi ni wabariki. Natafuta watumishi ni wabariki. Ukiona mwanamke, niwaambie mwanamke ni huduma au ni kanisa au ni mwanamke kweli au ni msaada. Kanisa ni watu. Kuna watu kabisa mambo yenu yamezuiliwa kwa sababu hakuna utumishi ndani yake. Hakuna utumishi. Bwana akaniambia hivi, natafuta watumishi ni wabariki. Natafuta watumishi, watu wa kufanya kazi zangu mimi Mungu niwabariki. Sasa nikamwambia Mungu, kwa hiyo kwa sababu hiyo ndio maana hawa watu wainui, maana mengine nisiongee hapa. Ila akaniambia hivi, natafuta watumishi. Kuna watu kabisa wananiomba ni wabariki, lakini wao hawafikirii kunitumikia. Kuna watu wananiomba wawe matajiri au wawe na afya njema au wawe na amani, lakini wao hawafikirii kunitumikia, hawafikirii kufanya kazi zangu. Tafsiri ya utumishi, kazi zangu. Haleluya. Watu wa huduma ya Kristo, yamkini tunahitaji kufanikiwa, kitu cha kufanya. Anza kufikiria kufanya kazi ya Mungu. Utaishi maisha mazuri sana katika hii dunia. Mambo yako yatakuwa ni mepesi mno. Ndicho nilichoonyeshwa jana. Kuna ndugu mmoja nilikuwa naongea naye. Kuna ndugu mmoja nilikuwa naongea naye. Huyo ndugu alikuwa ana jambo lake, nikawa naliombea kwa muda mrefu tu. Jana akanipigia simu akaniambia ile jambo mtumishi limefeli. Na kama mtumishi ukipewa hiyo habari ya jambo ambalo umeliombea kwa muda mrefu alafu halikwenda, kuna jinsi fulani unaugua. Nikamwambia ndugu, hebu basi tutaongea. Maana pale pale Nikaingia wodini. Pale pale kaingia wodini, nikamwambia hapana. Usiku ndo naambiwa, kuna watu kabisa, kuna watu kabisa kwenye hilo jambo, sio yeye huyo ndugu, ila kuna watu kwenye hilo jambo watainuka kwenye hilo jambo, alafu hawafikirii kumtumikia. Kwa hiyo Mungu akalizuia lile jambo. Ugonjwa wangu kaishia pale pale, kaishia pale pale, kuugua kaishia pale pale. Naelewa vizuri eh? Kabisa kabisa nimekaa hapa mimi, mama Sesi hapa, mama mchungaji, mchungaji na nyinyi wote hapa, tukaomba Bwana tuinue labda kifedha. Huu ni mfano, sawa sawa, ni mfano. Lakini mchungaji labda yeye hafikiri kwamba labda Mungu akitumia kifedha, labda yeye afikirie labda hii hela yangu labda sehemu fulani, labda jenge kanisa, au yeye afikirie hilo. Yeye afikirie hivi bana, nikipata fedha hapa sina gari, kwa hiyo nikanunue gari hapa. Patabaki shilingi ngapi? Patabaki kiasi hiki hapa. Hiki hapa. Ile nyumba ya kule kwetu nikaipaue. Sawa. Patabaki shilingi ngapi? Ile bakia nikajenge mahusiano mazuri na jamii. Mungu hapo hayupo. Umeona? Kwa hiyo Mungu inabidi sasa atuzuilie wote kwa sababu ya mtu huyu mmoja. Unaelewa eh? Kwa sababu mtu huyu mmoja. Kuna wakati Mungu anaweza akazuia baraka za watu wengi kwa sababu mtu huyu mmoja tu. Na kuna saa pia Mungu anaweza akabariki watu wengi kwa ajili ya mtu huyu mmoja. Yaani mimi naweza nikawa sababu ya nyie wote hapa kubarikiwa. Lakini pia naweza pia nikawa sababu ya nyie wote hapa msifanyaje? Msibarikiwe. Ananiambia natafuta watumishi niwabariki. Huyu mwanamke anafurahia tu, yaani yeye anafurahia kwamba mema, lakini hanifikirii mimi. Kwenye lugha ile ya ndoto, yule mama kwamba huyu hanifikirii mimi. Sasa ukitafsiri lugha ya mwanamke maana nini? Ni kanisa. Maana kuna watu ndani ya kanisa ninawaombea hawaendi kwa sababu gani? Hawafikiri utumishi. Hawafikiri utumishi. Hivi hebu tu nikuulize hapa alafu usinijibu. Umewaza huyu Mungu akikuinua umfanye nini? Usinijibu tu wewe usinijibu. Katika maisha yako hapa huduma ya Kristo umeshaiwaza kwamba Mungu akiniinua nitamfanyia hili? Ushaikuwaza? Kuna mwingine tu yeye ambacho anawaza nini? Bwana akiniinua nitoe zaka, kamaliza. Zaka ni lazima. Umeelewa vizuri eh? Kabisa. Kuna mtu yeye iko hivi bana, Bwana akiniinua nitoe zaka, kamaliza. Mungu sababu ile zaka ile ni ya Mungu. Wewe mwaza nini? Yaani Mungu unamwazia nini Mungu? Maana wewe au sisi kabisa tunahitaji Mungu atutendee. Au Mungu anatuwazia yaliyo mema, si ndio? Je, na sisi huyu Mungu tunamwazia mema? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mfano, hebu tumpe mfano wa ukweli. Mfano, umeona hapo nje hapo. Hapatakiwi pawe na nani, pawe na kwaru, si ndio? Patakiwa angalau pawe na nini? Pavement. Si ndio zile? Zile nini zile? Pavement, sitembee mpaka kule. Mpaka kule, yani mazingira ya hapa kanisani yakae ya mazuri. Sasa angalia kule kuna migomba imekaa pale. Mara si kuna maua maua, yani kumekaa kaka, yani kama nyumbani nyumbani, umeelewa? Lakini kuna mtu mmoja huko anawaza, Bwana ukiniinua naenda fanya vizuri pale kanisani. Mwingine yeye hilo alifikiri. Jamani, tunaelewana? Mwingine kabisa hata tu ni usafi hapa. Bwana ukinipa afya njema nzuri kabisa, mimi nitakuwa nafanya usafi pale kanisani. Sitamwangalia Mama Padriko, sitamwangalia Mama Junior, sitaangalia yoyote. Mimi Bwana, hapa nilipo afya yangu ni mbaya. Na afya mbaya. Bwana ukininua tu naenda kufanya kazi wapi? Pale kanisani.
Mtu afikirie, Bwana ninue nipate fedha, wanangu waende shule, wafaulu, wafanikiwe. Sawa. Mungu. Si ndio? Au sio Masesi? Bwana niinue, nipe pesa kule kwetu, nyumba yetu imekaa vibaya, nikajenga kule kwetu. Sawa. Kwa Mungu. Kwa Mungu. Mungu amemjengea nyumba yake. Mvua inapiga hapa, maji teremka hapa. Bwana akaniambia, mwanangu, nimestop. Kuna watu nimefanyaje? Nimestop. Nitabariki kwa kuangalia mmoja mmoja. Jana nimeomba kuanzia saa 4 mpaka saa 7. Masaa matatu mfululizo. Ukiona hivi hailaliki. Yaani unaona hivi hailaliki. Hulali. Unasikia tu ni mzigo huku, linakusumbua, linakutesa. Anambia Mungu ni nini? Ni nini? Anaambia a. Ngambia au basi au ni huyu ndugu. Anaambia huyu ndugu hana shida, watu wake. Kuna huyu ndugu naye pia nikawa huo siku naye nikawa namuombea. Kwa Mungu, hebu niambie, kwa nini jambo la huyu ndugu limeshindikana? Kwa nini? Akaniambia sio yeye, watu wake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Utumishi ni kazi. Msione tumekaa hapa mbele au tumekaa hapa mbele hivi, ni kazi. Azi. Kuhakikisha watu wanatoboa tena kwa hiari yao. Na ingekuwa rais, rais bwana, yeye mbona rais tu, si ndio? Yaani rais kama rais. Kwa sababu wewe una jeshi, si ndio? Una jeshi, una polisi wako pale. Kamata mabandiko, peleka kule. Ataenda tu. Siendi, siendi, utaenda. Siendi, utaenda tu. Lakini ishu ya mbinguni ni ya hiari, si ndio? Ya hiari. Hata kufanikiwa ni hiari ya mtu. Kuna siku mama akasema hapa kabisa, nikamwambia watu kwamba Jumatano ni hiari. Imekuwa hiari kweli. Utaona. Utaona tu. Huo ngapi huo? Kuna moja? Utaona tu watu wataanza kufanyaje? Ku backslide. Yaani kuna nini utelezi ule wa chini. Yaani mtu anaangukia kisogo. Utaona tu. Kwa hiari. Maombi yanafanya connection. Hivi lakini naelewa hicho kitu eh? Maombi yanafanya connection, yanavuta. Kwa mfano kama wewe unafanya biashara, maombi ndio yanafanya, yanavuta hela yenyewe unaivuta kwa sala parakapa hivyo. Sasa mtu kaambiwa hiari, basi hadi Jumatano, Jumamosi hadi Jumapili ndio anakuja. Kisa mtumishi kasema kwamba ni hiari. Kumbe itakuwa hivi, Jumatano umekosa ni nini? Dharura, si ndio? Dharura. Kama bana kuna dharura, ndio hiari yenyewe hiyo. Ni kazi sana. Kuna watu kabisa wananipigia simu wanataka kuja hapa nimwazuia. Na kabisa hii niseme tu wazi, Bwana bado hajanipa kibali cha kuanza watu kwa kusanya wa mataifa mbalimbali bado. Nimekuwa pia napigwa simu hapa na watu wanataka kuja hapa kabisa, wengine sasa Bwana hajanipa kibali cha kuanza kuwachukua watu mikoa mbalimbali, yani hivi kama kina nani hawa, kina nani hawa, kama nani tuseme, kama kina huyo achana naye, unajua kuna watu sio mfano kwa Masese, kuna watu kama nani, kama Kakobe, labda Kakobe vile mtu labda anatokea Kenya na kuja hapa hivi, au watumishi wengine wa Mungu. Mimi bado Bwana hajanipa kibali. Kwa hiyo naomba tu jamani, kwa YouTube tutulie tu mpaka angalau mwaka 2026. Nafikiri mwanzoni au katikati ndio tutaanza nafikiria hivyo, lakini mpaka Mungu anipe hicho kibali. Bwana asifiwe sana. Basi naomba tusimame sasa. Tusimame tukatae roho za kuibiwa. Yaani usiibiwe, usiibiwe. Yaani usiibiwe kabisa. Haleluya. Haleluya, haleluya. Sema ninakataa kuibiwa Kwa jina la Yesu. Hebu useme ukimaanisha, useme itoke ndani ya moyo wako. Hamna mtu kuibiwa hapa. Nakataa kuibiwa kwa jina la Yesu. Mipango yangu, malengo yangu niliyopewa na Mungu hayataibiwa kwa jina la Yesu. Maisha yangu mazuri yenye baraka niliyopewa, niliyokusudiwa na Mungu hapa duniani hayataharibika kwa jina la Yesu, hayatapotea kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninafunga milango yote ya shetani, ya kuzimu inayoingiza uharibifu, ninafunga kwa jina la Yesu. Hebu omba, hebu omba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nafunga hiyo milango katika jina la Yesu Kristo. Milango ya kuibiwa, milango ya uharibifu naifunga kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa ifungike. Hakuna kuibiwa, hakuna kuibiwa, hakuna kuibiwa kwa damu ya Yesu. Hakuna wizi, hakuna wizi, hakuna wizi, hakuna wizi, hakuna wizi, hakuna wizi katika jina la Yesu. Hii nakataa kwa damu ya Yesu Kristo, nakataa kwa damu ya Yesu, ninakataa katika jina la Yesu, nakataa, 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 nakataa. Enyi mapepo, enyi mapepo, enyi mapepo mliotumwa kuiba, mliotumwa kuiba, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa nawafukuza kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Sema, uchumi wangu hautaibiwa, upako wangu hautaibiwa. Sema, utumishi wangu niliopewa na Mungu katika kazi, katika biashara, kwenye familia, katika nchi, sema hautapotea kwa jina la Yesu, hautapotea kwa jina la Yesu. Hebu komboa, komboa utumishi wako, komboa, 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 komboa uchumi wako, kazi yako isipotee. Haitapotea kwa damu ya Yesu, haitapotea kwa damu ya Yesu. Uchumi wangu, fedha zangu, utumishi wangu hautapotea katika jina la Yesu. Familia yako haitapotea kwa damu ya Yesu Kristo. Afya yako haitapotea katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Sema, ee Bwana, naomba unitumie. Ee Yesu, naomba unitumie kwenye familia yangu. Baba, unitumie kanisani. Bwana, unitumie katika nchi. Yesu, unitumie kwa baraka zako na wala sio kwa laana, bali ni kwa baraka. Hebu omba, ambia Bwana akutumie, ambia Bwana akutumie, Bwana akutumie, Bwana akutumie, Bwana akutumie, Bwana akutumie, Bwana akutumie, Yesu akutumie, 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 akutumie. Bwana nitumie, nitumie Yesu, nitumie Yesu. Rapa kando riba santo rika sato rapa papa basika, kwa jina la Yesu, in the name of Yeshua, katika damu ya Yesu Kristo. Bwana nitumie, nitumie, endelea Bwana kunitumia kwenye kazi yako. Bwana unitumie, unitumie Yesu kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kanisani. Bwana unitumie, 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 unitumie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mtumie huyu mama, mtumie huyu mama, mtumie huyu kijana, huyu baba, huyu mzee, mtumie, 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 mtumie Yesu, mtumie, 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 mtumie katika jina la Yesu. Sema, ee Yesu, ee Yesu, ninaomba unipe kibali cha kubarikiwa. Ee Bwana, naomba unipe kibali katika uchumi, nipate kibali katika familia yangu, nipate kibali katika nchi, nipate kibali kwenye kazi zangu. Ee Bwana, ninaomba kibali, ninaomba kibali, nikubalishe Yesu, nikubalishe Yesu kwa jina la Yesu. Hebu omba, omba Bwana akupe kibali, ukubalike, ukubalike. Bwana akupe kibali katika jina la Yesu. Bwana achilie kibali, Bwana mpe kibali, huyu mama apate kibali, huyu baba apate kibali katika jina la Yesu.
Ninakomboa kibali changu, ninakomboa kibali changu, ninakomboa kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, nakomboa kibali changu kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Nakomboa, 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 nakomboa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali kwa damu ya Yesu. Pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea. Omba kila mmoja, omba, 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 omba. Bwana akupe kibali. Bwana awape watu wako kibali, wapate kibali kule shuleni, wakafanya vizuri. Karabasika yema papapasika, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Bwana akupe kibali katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kibali, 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 kibali katika damu ya Yesu Kristo. Hebu shika moyo wako vizuri, sema: Ee Yesu, ninakuomba ukomboe moyo wangu na mkono wa shetani. Sema: Ee Yesu, ninakuomba leo ukomboe moyo wangu na shimo la kuzimu. Ee Yesu, ninaomba uutoe moyo wangu kule kuzimu walikoushika. Bwana, naomba unikomboe, naomba unikomboe, naomba unikomboe, nikomboe kwa jina la Yesu. Hebu omba, omba kila mmoja. Bwana akomboe, akomboe moyo wako, akomboe, akomboe, akomboe kule kuzimu. Yamkini moyo wako umeushikilia kwa mkono wa mwanadamu kule kuzimu, ukaachiliwe kwa damu ya Yesu Kristo, ukaachiliwe sasa katika damu ya Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Bwana, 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 Bwana. Yesu, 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 Yesu. Komboa, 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 komboa. Komboa watu wako, komboa watu wako kwa damu ya Yesu Kristo. Komboa huyu mama, komboa huyu kijana, komboa huyu mtoto, komboa huyu mzee kwa damu ya Yesu Kristo. Moyo wako na ukomboa, na ukomboa, na ukomboa na kuzimu kwa damu ya Yesu. Moyo wako na ukomboa na kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Na komboa, na komboa, na komboa moyo wako uliofungwa, uliofungwa kuanzia sasa ufunguliwe, ufunguliwe, funguliwa, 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 funguliwa kwa damu ya Yesu. Funguka, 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 funguka katika jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia sasa nimefunguka kwa jina la Yesu. Sema kuanzia sasa maisha yangu yanafunguka kwa jina la Yesu. Sema kwa mamlaka nilizopewa na Yesu Kristo, maisha yangu ninayafungua kwa jina la Yesu. Uchumi wangu ninaufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hebu fungua, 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 fungua. Ninafungua, nafungua, nafungua maisha yangu, ninafungua kwa damu ya Yesu. Funguka kwa damu ya Yesu. Funguka, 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 funguka. Omba, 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 omba. Fungua, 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 fungua. Kazi yangu fungua. Hiyo biashara fungua, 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 fungua. Ninafungua maisha yangu na watoto wangu na kanisa hili katika damu ya Yesu Kristo. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Ufunguke leo, leo ufunguke, leo ufunguke, leo ufunguke, ufunguke leo, funguka, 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 ardhi ifunguke, anga lifunguke, ra pa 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 pa. Katika damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema malengo yangu na mipango yangu niliyopewa na Yesu Kristo kuanzia leo inafunguka. Kuanzia sasa funguka kwa damu ya Yesu. Hebu kaa kimya niombe. Kaa kimya niombe. Rapa pasaka ntu yanda rabasika. Yabantu yaka pasanto yanda rabasika. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru ukafunguke sasa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Asiyekuwa na kazi leo apate kazi kwa damu ya Yesu. Asiyekuwa na fedha leo apate fedha kwa damu ya Yesu. Mgonjwa leo afunguke kwa damu ya Yesu. Rapa papasika. Asiyekuwa na upako leo aupate kwa jina la Yesu. Ya mama mamasika karabasika ye pakasa to yanda rabasika manto kapakasa to yanda rabasika. Kuanzia sasa naifungua anga ifunguke, nafungua ardhi ifunguke. Watu ambao Bwana amewaandaa kwa ajili yako wakushike mkono, yamkini ibilisi amewafunga leo, wafunguliwe, leo wafunguliwe, leo wafunguliwe, wafunguliwe. Watu ambao wameshika fedha zako, wameshika uchumi wako, wameshika maisha yako, kuanzia sasa wafunguliwe. Funguka, funguka, funguka. Hebu wengine tuangalie huku, wengine angalia huku, wengine angalia huku, tufungue watu ambao wameshika baraka zako na ibilisi amewafunga. Hapo ulipo utaangalia upande wa mashariki au magharibi, alafu tutaomba. Wengine hapo tuangalie huku, wengine tuangalie huku, wengine kule nyuma, wengine hapa mbele. Sema nafungua kaskazini kwa jina la Yesu. Baraka zangu za kaskazini kuanzia sasa funguka kwa jina la Yesu. Sema naifungua mashariki, baraka zangu za mashariki funguka kwa jina la Yesu. Sema kuanzia sasa baraka zangu za magharibi ninazifungua kuanzia leo, funguka kwa jina la Yesu. Sema kusini naifungua kwa jina la Yesu. Baraka yangu ya kusini siku ya leo ninaifungua, funguka kwa jina la Yesu. Hebu fungua sasa, fungua, fungua, fungua hizo pande, fungua, fungua, fungua mashariki, fungua magharibi, fungua, fungua, fungua baraka yangu ya kaskazini, ya kusini, ya mashariki, magharibi, funguka, funguka, funguka. Enyi watu mlioko kaskazini, mlioko kusini, mlioko magharibi na mashariki, mliotumwa na Mungu ili kuachilia baraka zangu huko mliko, na amuru mfunguke. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Fungua, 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 fungua. Fungua, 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 fungua. Rapa pa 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 pa. Rapa pa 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 pa. Bwana inua, inua watu, inua watu, inua watu ambao ni watetezi wa watu wako. Rapa pa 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 pa. Inuka wewe mwanaume, inuka wewe mwanamke, inuka wewe mama, inuka wewe kijana, inuka, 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 inuka. Rapa pa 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 saya. Le me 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 me. Rapa pa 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 pa. Inuka kwa damu ya Yesu. Rapa pasika. Katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, sema ninakufunga wewe shetani wa kaskazini, ninakufunga kwa jina la Yesu. Wewe ibilisi, ewe mapepo wa mashariki, ninawafunga kwa jina la Yesu. Enyi mapepo wa kusini, wewe ibilisi wa kusini, ninakufunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe shetani, wewe ibilisi, wewe pepo wa magharibi, ninakufunga leo kwa jina la Yesu. Fungika! Hebu funga, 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 funga. Funga mapepo ya kusini, funga, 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 funga mapepo ya kaskazini, funga, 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 funga. Rapa pa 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 pa. Ninawafunga kwa jina la Yesu Kristo. Enyi mapepo mliotumwa ili kuachia magonjwa ya kaskazini, inafunga katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Sema asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunipenda. Asante Yesu kwa kunishika mkono. Sema asante Yesu kwa kuniinua. Yesu asante.
Basi hapo ulipo ushike sadaka yako vizuri, shika sadaka yako vizuri hapo ulipo. Kama ni zaka, basi achilia kwenye bahasha yako, alafu tutakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya maombi ya leo, maana Bwana amekwisha kutenda. Bwana anakwenda kutenda. Bwana anakufungua leo. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Yesu, wewe ni muweza wa yote, wewe ni yule usiyeshindwa. Nami nakushukuru kwa ajili ya huyu mama. Asante Yesu kwa ajili ya huyu baba, kwa ajili ya huyu mtumishi, kwa ajili ya huyu mzee, kwa ajili ya kila mmoja. Bwana, asante kwa ajili ya watu wako. Bwana, ukawainue katika uchumi, katika fedha, katika afya, kwenye familia, ndoa zao. Bwana ukawainue, Bwana ukawashike mkono. Nami nakushukuru Bwana Yesu, maana umekwisha kutenda. Katika jina la Yesu Kristo, ukainuke kaskazini, mashariki, magharibi na kusini na kaskazini. Bwana akuinue katika jina la Yesu Kristo. Sema